Moja katika masomo makubwa katika maisha ni hakuna kitachobadilika mpaka ubadilike. Hakuna kitakuwa vizuri mpaka uwe vizuri. Sio kuhusu hali yako, sio kuhusu bahati. Wote tunapitia mazuri na mabaya, wote tunapitia matukio ya changamoto katika maisha. Hiyo ni sehemu ya kawaida kwa mwanadamu. Nazungumzia kuhusu niniunachagua kufanya unapokutwa na hali hizo. Kama unasubiria uchumi wako kubadilika, kama unasubiria malipo yako kubadilika, unasubiria mahusiano yako kubadilika, unasubiri kitu kibadilike, hakuna kitachobadilika. Kama unataka mabadiliko, wewe lazima ubadilike. Pindi utakapobadilika, then kila kitu kinabadilika kwa ajili yako. Kama unataka kuwa vizuri, lazima uwe vizuri, na pindi unapokuwa vizuri, maisha yako yanakuwa vizuri pia. Lazima ujifanyie kazi wewe mwenyewe zaidi ya kuliko kitu kingine. Lazima uongeze thamani kwa wengine zaidi ya mtu mwingine anavyofanya. Rudi hatua nyuma na angalia maisha yako kwa ukaribu zaidi. Nini unaweza kuboresha? Kuwa mkweli na wewe mwenyewe. Kila sehemu ya maisha yako, nini unaweza kuboresha? Kama utakuwa mkweli, kutakuwa na sehemu nyingi ambazo unaweza kuboresha. Kama hamna, then labda wewe si mwanadamu au unajidanganya wewe mwenyewe. Jitolee kufanya kazi kuboresha maisha yako au sehemu muhimu ambazo unatakiwa kuziboresha. Ondoa kila kitu ambacho si muhimu katika maisha yako, ambavyo ni vitu ambavyo vinakuzuia au vinakuweka mbali na malengo yako na kusudio lako. Kitu chochote kinachokuweka mbali na maisha unayoyataka, ondoa. Inaweza kawa ni TV, inaweza kawa ni watu wa karibu katika maisha yako, inaweza kawa ni tabia zinazorotesha afya yako. Wewe unajua ni nini. Angalia ndani yako kabisa na kuwa mkweli na wewe mwenyewe. Haya ni maisha yako tunayoongelea hapa. Hakuna muhimu zaidi. Kuwa mkweli wewe mwenyewe, kuwa na nguvu, kuwa na matumaini ya kuishi maisha unayoyataka kuishi bila ya kujali wengine wanafikiria nini. Hakuna kitachobadilika mpaka ubadilike. Hakuna kitachokuwa vizuri mpaka uwe vizuri. Hii yote ni kuhusu wewe. Njia ya mafanikio ni ngumu, lakini sio kuwa haiwezekani. Mpaka uache, endelea kupigana mpaka siku moja watu watakuzungumzia. Wewe ni mshindi, wewe ni bingwa, wewe ni mmoja ambaye hujakata tamaa, ambaye uliendelea kupigana kwa moyo na matumaini yako yote. Kama wewe ni kama hao wengine, then utachukua njia rahisi. Hautachukua hatua, hautoamua sasa kufanya mabadiliko, hautachukua hatua hivi sasa kubadilisha maisha yako. Lakini wewe si kama wengine, usingesikiliza hii kama ungekuwa hivyo. Amua sasa hivi, hii ndio yenyewe, nitachukua hatua sasa hivi. Sekunde tu hii itakapoisha, nitarekebisha na kujenga maisha yangu, kushinda vitu vyote vinavyoniweka mbali na maisha ninayoyataka. Kila siku tabia chanya nitazifanyia kazi sasa. Kujifanyia kazi mimi mwenyewe kila siku, hilo ndilo ambalo nitakalofanya. Kusoma zaidi, kujifunza zaidi, kujitolea na kuwa vizuri kila siku. Mimi nitapokea mazuri kwa sababu nitakuwa vizuri. Nitapata mabadiliko kwa sababu mimi nitabadilika.